Bwana, mwaka 2022, mwaka mpya kabisa wa 2022, tutaona mambo mengi sana katika gemu hili la mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, kwa sababu wasanii wengi wakubwa katika nchi ya Tanzania wanaonyesha wazi kabisa kwamba kujipanga vizuri kweli kweli katika gemu hili la mziki wa Bongo Flava na kufanya gemu la mziki wa Bongo Flava lifike mbali zaidi katika level zile za international. Sasa siku ya leo tunaenda kuzungumzia kwamba ni nani amekuwa ni bora kweli kweli katika mwanzo wa mwezi wa kwanza mpaka hivi leo tarehe 13 mwezi wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Kuna mdau mmoja ameomba tuzungumzie swala hili kwa kina zaidi ili tuweze kujua kwamba ni mwanamuziki gani nguli wa muziki katika game hili la Bongo Flava anafanya vizuri kwelikweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube ndani ya mwezi huu wa kwanza kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 siku hii ya leo kabisa tulivu kwelikweli katika mwezi huu wa kwanza. Sasa tumechukua wazo lake na kulifanyia kazi, tunaona wazi kabisa kwamba wasanii wakubwa watatu ukizungumzia hapa Alikiba kutoka lebo ile ya Kings Music, Harmonize kutoka lebo ile ya Konde Boy ama Konde Gang Worldwide, na pia vile vile na Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB. Bwana, siku ya leo tunaenda kuzungumzia wakurugenzi wakubwa wawili ambao muziki wao umekuwa ukipenya kwelikweli katika nyanja tofauti tofauti na katika dunia tofauti tofauti ndani ya muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Sasa tunaenda kumzungumzia hapa Nasib Abdul ama Diamondplatnumz, na tunaenda kumzungumzia pia na Rajabu Abdulkahali ama Harmonize kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide mitaa ile ya Salasala. Tukumbuke tu kwamba wote hawa watatu ama wote hawa wawili kati ya Nasib Abdul ama Diamondplatnumz na mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize, wote wameanza kuachia nyimbo mpya kabisa ndani ya mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa 2022. Sasa nataka kudadavua vizuri hapa ili mradi uweze kuelewa ni nani ambaye amekuwa akifanya vizuri kwelikweli na ni nani ambaye amekuwa akifanya poa sana katika mtandao huu wa YouTube tangu mwezi huu wa kwanza umeingia katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tukianza na upande mzima wa Nasib Abdul ama Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB, yeye ana subscriber milioni 6,100,000 kamili katika mtandao ule wa YouTube, na pia tunaona wazi kabisa kwamba nyimbo yake ile ambayo ameshirikishwa ya The Ben ambayo inafahamika jina la Y imeshika namba 1 on trending mpaka dakika hii, ina siku 9 katika mtandao wa YouTube na ina takriban views milioni 2,200,000. Tukumbuke wazi kabisa kwamba nyimbo hii ya Y sio nyimbo ya Diamondplatnumz, ila imepostiwa kwenye ukurasa wa Diamondplatnumz kwa sababu The Ben aliomba nyimbo yake ipostiwe katika akaunti ile ya Instagram ya page ile ya YouTube ya Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz tunafahamu kwamba kama yeye ana subscriber wengi kweli kweli kuliko msanii yeyote katika bara hili la Afrika. Hivyo basi nyimbo hiyo ya Y ambayo nyimbo ya The Ben featuring Diamondplatnumz ina takribani views milioni 2,200,000 na imeshika namba 1 on trend katika mtandao huo wa YouTube kama unavyoweza kuona hapo nilivyopokea hiyo picha, karibu kabisa uweze kuona katika macho yako halisi. Nyimbo ya pili ambayo inashika namba 2 katika mtandao huo wa YouTube ni nyimbo ile ya Diamondplatnumz, nyimbo ile inaitwa Unachezaje, na hizi zote ni video ambazo zimeshika namba 1 on trending mpaka namba 2 on trending. Ni nyimbo zote ambazo zimepostiwa katika peji ya YouTube ya Diamondplatnumz. Sasa nyimbo hii ya Unachezaje video imeshika namba 2 on trending na mpaka sasa hivi ina takribani views milioni 3,200,000 katika mtandao huo wa YouTube na ina takribani wiki 2 tangu imeweza kuachiwa katika mtandao huo wa YouTube. Ukienda namba 4, nitaruka namba 4 hapa, namba 3 kwa sababu ameingia mtu mwingine. Namba 4 ameshika pia Nasib Abdul ama Diamondplatnumz katika nyimbo yake ile ya Y Audio, ile nyimbo ile ya The Band featuring Diamondplatnumz ambayo ni Y, lakini hii iko katika maadhi ya audio na ndiyo nyimbo ya kwanza kuuploadiwa katika mwezi huu wa kwanza katika page ile ya YouTube ya msanii huyo Nasib Abdul ama Diamondplatnumz. Sasa nyimbo hii imeshika namba 4 on trending na ya takriban views 938,000 katika mtandao huo wa YouTube, na mpaka hivi leo ina takriban siku 11 Tangu imeweza kuachiwa katika mtandao huo YouTube, inaonyesha wazi kabisa kwamba namba 1, namba 2, namba 4 ameshika mkurugenzi wa record label ile ya WCB ambaye ni Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Sasa kwa upande mzima wa namba 3 na usi mwingine bali ni mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide mita ile Salasala na nyimbo yake ile ya Serious Love ambayo imeachiwa juzi juzi tu hapa, mpaka dakika hii ina siku 10 katika mtandao huo wa YouTube. Ukiangalia nyimbo hii kwa makini zaidi utagundua kwamba imetoka mbali kwelikweli katika trending, yani ilikuwa namba 6, ikaja namba 10, ikaja namba 8, mpaka hivi leo ninavyozungumza na wewe imeshika namba 3 katika mtandao huo wa YouTube katika trending zinazo trend katika mziki huu wa Tanzania. Bwana, hili sio jambo la kitoto na sio jambo la masiara kabisa, ukizingatia kwamba mziki ni mzuri kweli kweli katika nyanja hii ya burudani, na pia tunaona wazi kabisa kwamba wasanii hawa wawili Nasibu Abdul na Rajabu Mkali wameonyesha kushindana kweli kweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava, na inasaidia kukuza mziki wa Bongo Flava uzidi kufika mbali zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Bwana, ukiangalia kwa makini subscriber wa Harmonize ni wachache kwelikweli, ni mara tatu wa subscriber wa Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz katika page ile ya YouTube. Ukiangalia subscriber wa Harmonize ana takriban subscriber 2,480,000 katika mtandao huo wa YouTube, lakini ukiangalia kwa upande mzima wa Diamond Platnumz of course iko juu kweli kweli, na yeye ana subscriber 6,100,000 katika mtandao huo wa YouTube. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba namba 1, namba 2 na namba 4 zote zimeshikwa na Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, mkurugenzi huyo wa record label ile ya WCB kutoka pale Mbezi Beach. Lakini kwa upande mzima wa namba 3 bali ikashika mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize na nyimbo yake ile ya Serious Love, na ina takriban views 834,000 katika mtandao huo YouTube ndani ya siku 10. Bwana, hili ni mambo mazuri kwelikweli, kaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua kwelikweli, uzingatia kwamba wasanii wote hawa wamesha kufanya vitu vizuri kwelikweli ndani ya mwaka huu, na sio wazi kabisa kwamba wamepanga kufanya mambo makubwa kwelikweli katika mwaka huu kabisa wa 2022. Ndio maana hata juzi kati hapo tuna wazi kabisa kwamba Harmonize alitoa maneno mazito kwelikweli ya kufanya ratiba kubwa kwelikweli ndani ya mwaka huu 2022. Mambo yatakuwa mazuri kwelikweli kwa upande mzima wa Konde Gang na upande mzima wa Harmonize na upande mzima wa entertainment, ukizungumzia swala hili la mziki katika nchi ya Tanzania, kwa sababu tunaona wazi kabisa kwamba siku ile ya juzi Harmonize aliweza kuandika "Stop thinking high school, it's enough, 12 more coming every month, smash it song, the one I'm dropping in this January." Itachezwa hadi kwenye matamasha na dini zote, take it from me, akimaanisha kwamba kila mwezi Harmonize atakuwa akiachia nyimbo moja kwa kila mwezi katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, hili sio jambo la mchezo kweli kweli, ukizingatia kwamba kuachia nyimbo moja kila mwezi ni jambo kubwa kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba uwe vizuri katika financial, na pia tuna wazi kabisa kwamba uwe unatunga nyimbo kila kukicha, kwa sababu kutunga nyimbo kila siku sio jambo la masiala kabisa katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, hakikisha comment yako swala hili na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time.